Public Conception. Gen Man is here.
Usiku wa kuamkia jana ni kama ilitafsiriwa kuwa rapper Kanye West kwa kile ambacho alikifanya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kushare screenshot ya single inayopatikana kwenye albamu yake ya The Life of Pablo. Hii inaitwa No More Parties in LA ambayo amemshirikisha Kendrick Lamar, kuwa ni kama amechagua side ya kile ambacho kimechukua nafasi tangu wiki iliyopita, Kendrick Lamar kwa diss J. Cole pamoja na Drake. So kushare screenshot hiyo ikaonyesha wazi kuwa Kanye West anamsupport Kendrick Lamar, na Kendrick Lamar yeye aliamua kujitoa kwenye utatu wa biggest rappers wakubwa kwa state yani GOATs, na kusema kwamba yeye ndiye msanii mkubwa kwa sasa upande wa game ya rap. Sasa kwa kile ambacho kiliweza kuzungumziwa kwa muda mrefu sana na Kanye West kufanya hilo, ameamua kuja ku clear siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram via Insta story, lakini pia kwenye posti za kawaida ambapo aliamua kuandika hivi: kila mmoja anafahamu ya kuwa nilimfunika rapper Kendrick Lamar kupitia No More Parties in LA, yani No More Parties in Los Angeles. Hiyo ndio single ambayo alimshirikisha kupitia The Life of Pablo album, na kisha akaendelea kwa kuandika, kila mmoja anafahamu ya kuwa nilimfunika rapper Drake kupitia Free Larry Hoover Benefit Concert. Hii ni tamasha la kimuziki ambalo lilifanyika mwaka 2022 mahususi kwa ajili ya kushinikiza serikali ya Marekani kumwachia Larry Hoover, and ulikuwa ni ushirikiano kati ya Kanye West na Drake. So Kanye West anasema kuwa kwenye tamasha lile alimfunika Drake upande wa utumbuizaji, na kisha sasa akaendelea kwa kuandika hivi: kila mmoja anafahamu kuwa mimi ndio niliifanya brand ya Adidas kuwa kubwa ulimwenguni, na kisha baada ya kuncancel mpaka sasa. Lakini sio hivyo, kila mmoja anafahamu kuwa kwa ushawishi wangu niliwavuta Virgil Abloh, Jerry, Kim Kardashian wote kwa pamoja kufanya kazi na mimi, na nimetengeneza mambo makubwa tu kama Yeezus, yeye anazungumzia upande wa album Dark Fantasy, Pablo, Graduation, Watch the Throne na album zingine. Nimetengeneza hits kama Runaway, Devil in a New Dress, Father Stretch My Hand. Mimi ndiye mtu pekee ambaye ni muda wa kurejea kwenye namba moja baada ya kuwa cancelled, na God ni mmoja tu ambaye nitasimama naye na marafiki zangu wananiita Ye. Yani licha kile ambacho kilikuwa kimetafsiriwa kwa yupo upande wa Kendrick Lamar, yani upande wa wale big threes kama ambavyo J. Cole kwenye lines za First Person Shooter single ambayo ni ushirikiano kati yake na Drake alisema kwamba nani ambaye amekuwa akizungumziwa upande wa rappers wakubwa, J. Cole, Drake ama Kendrick Lamar, lakini tu akasema sawa, mimi ni mkubwa lakini sisi sote watatu ni wakubwa. Sasa Kendrick Lamar kuja kujitoa na kusema kwamba yeye ndiye mkubwa zaidi ya rapper yote kwa sasa. Kwa hiki ambacho Kanye West amekuja kukiandika ni kama anajitapa yeye ndiye msanii ama rapper greatest of all time ukifanya comparison na msanii yeyote yule, hasa kwa kutaja kwa baadhi ya mambo makubwa ambayo ameweza kuyafanya. Na sio hivyo tu, kuwashushia hadhi Drake kwa kudai kuwa alimfunika kwenye tamasha la Free Larry Hoover. Ilikuwa ni tamasha la mwisho kwa jumuisha wasanii hao wawili ambao wamekuwa back and forth wakigombana, wakiingia kwenye beef na sometimes tena kusquash. Lakini sio hivyo tu, licha kuwa hawajawahi kuwa na ukaribu mkubwa sana kati ya Kanye West na Kendrick Lamar, lakini hapa pia amesema kwamba kwenye kazi ambayo alimshirikisha bado alimfunika. So hiki ndicho ambacho Kanye West amekuja nacho, yani kwamba hayupo kwenye upande wote, yeye ndio greatest of all time ukikompare na hao rappers ambao wewe unawafahamu. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.